Nataka nikuulize swali kidogo.
Niulize.
Eti ni kwa nini wewe kila siku unapokuja shule kwanza unafika umechelewa, alafu pia unatoka shuleni bado siku hujatoka, yaani wewe unaye kutoka, kwani shida ni nini? Maana tukuelewi
Abigaili bwana, usijali rafiki yangu. Mimi niko sawa, sina shida yoyote.
kweli. Sio kwa eneo moyoni.
Hapana, niko sawa.
Sawa bwana.
Haya, nashukuru bwana kwa kunijali.
Haya, kwa muda umeshaenda, sasa ni jioni, tushamaliza vipindi vya jioni. Acha basi muende nyumbani, tutakutana kesho.
Melissa rafiki yangu, hii kazi itanipatia pesa kweli ya kunisaidia mimi pamoja na mama yangu?
Yaani unauliza pesa? Pesa kwenye hii kazi? Yaani hilo jambo dogo sana. Alafu kwanza unabidi ujiamini mtoto wa kike. Yaani hapa kupata pesa ni muda wote saa yote. Ila tu unabidi ujitengeneze. Hii habari ya kuzubaa zubaa hii watu hawataki. Unabidi uchangamke mtoto wa mjini. Ushaingia mjini, utapata hela wewe mpaka utachanganyikiwa.
Melina rafiki yangu, kumbuka mimi ni mwanafunzi bado nasoma. Mama ananitegemea sana.
Yaani mimi mwenyewe nilipo hapa ni mwanafunzi nasoma chuo huu mwaka huu. Na najilipia mwenyewe ada chuo na hakuna kitu chochote kinachonisumbua. Wewe unaogopa kusoma? Kusoma mbona unajipangia tu mwenyewe ratiba zako? Kama hivi hapo unakuja jioni, kule unajipangia mwenyewe vizuri ratiba zako zinaenda, usiku kama huu unakuja kujiokotea maokoto yako, kesho asubuhi unaenda zako shule kama kawaida. Cha ajabu nini?
Madam, kama vile nilivyokuahidi, nilikuahidi nitakuletea msaidizi mwenzangu ambaye tutakuwa tunasaidiana hapa, ambaye ni huyu hapa. Uzuri wake nishamuelekeza kila kitu. Yaani hapa hakuna tena kumpa maelezo wala nini. Labda tu msaidie tu kumpa ya ziada.
Binti, karibu sana. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Tima, wengi hupenda kuniita Timalisa.
Ah, karibu sana. Melina,
Abe madam.
nilikuwa naomba mkajiandae. Unajua leo Jumamosi tutakuwa na kazi.
Ndio.
Sawa. Pesa itopatikana tuweze kumsaidia huyu aweze kununua hata mavazi. Sawa?
Sawa.
Bosi, niambie.
Poa.
Unaona watoto? Watoto wakali. Kuna mtoto mbichi nimekuletea. Mali mpya kabisa. Unaionaje?
Hebu inuka ile. Okay. Na wewe inuka kwanza. Nimeona lakini huyo hapo zaidi.
Umemuelewa sio?
Yes.
Haina shida. Mimi ni keshi yetu, unajua mambo yetu ya bosi kubwa.
Kwa hiyo uniamini? Uniamini?
Sio watoto, unajua bosi mkurugenzi kitambi manager.
Yaani uniamini?
Nakuamini.
Uniamini kweli?
Nakuamini sana.
Uniamini?
Nakuamini bosi wangu. Sikuamini vipi wakati wewe mzee wa mahela eh? Wewe ni keshia tu hapo, chukua uende naye.
Basi akirudi atakuja nazo. Sawa.
Basi sawa, usiniangushe lakini. Unataka kazi hutaki?
Nataka kazi madam.
Unataka kazi? Haya ndio makubaliano yetu.
Malisa, usiniletee masiala. Sawa eh? Ulivyokuja kuomba kazi hapa, nataka ufanye kazi kweli.
Naomba unisamehe madam.
Nikusamee kwa mimi ninachohitaji ni pesa. Ukija hapa, ukiingia humu ndani, wewe una pesa. Unanielewa?
Sawa madam.
Unajifanya uje wakati ni Concord. Si nimesikia umetoka huko unajua kila kitu wewe. Kesho nahitaji hela hapa. Sio nije na machozi unaanza kulialia ovyo, sitaki. Unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nitokee hapa. Si unamwona mwenzio Melina anavyojituma? Sasa nataka ujitume hivyo hivyo. Nilikwambia hii kazi inahitaji nini? Inahitaji nguvu, inahitaji ujasiri. Sasa ujasiri wako uko wapi? Na uliitikia tu vizuri.
Vijana wenzangu amkeni, ndo muda kwenda shule. Ninyi viongozi wa baadaye, anasa zote tupa kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii. Msidanganywe inauza chipsi na makundi ya talii. Msidanganywe, msikubali vishawishi. Amka binti, soma kwanza. Unaweza kuwa daktari. Amka binti, soma kwanza.
Vipi? Mbona ukawima?
Nipe pesa yangu.